Fahali wawili wakipigana, wa nyasi ndizo ambazo zinaumiza zaidi. Na Gatete Njoroge miongoni mwa wanahabari wetu ambao wameamka asubuhi hii kwenda kila pembe ya nchi kuzungumza na wananchi na kutupa kile kinachoendelea, yuko maeneo ya Jacaranda kwa hivi sasa. Gatete, tupe picha kamili, hali ikoje katika maeneo ya Jacaranda? Ukiangalia maeneo mengine, maafisa wa usalama wamekuwa wamekita kambi asubuhi na mapema mno. Je, huko hali ikoje? Maafisa wa usalama wapo? Na je, wale walionuia kuandamana wapo ama hawapo? Gatete.
Naam, Rashid, vile tu ambavyo umesema ni kwamba tunakuja moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Jacaranda katika eneo bunge Kasi Mashariki, Rashid, na hapa pia hali ni ya utulivu kwa sasa, Rashid, na iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha tu nyuma ni kuwa maafisa wa usalama waliweza kufika hapa mapema. Wale wako nyuma yangu ni maafisa wale wa kupambana na gesi au kwa kimombo anti-riot police officers ambao walifika hapa mapema, Rashid, ili tu kuweza kuhakikisha kwamba hali ya amani inaweza kushuhudiwa katika eneo hili. Lakini pale nyuma tumeona kuna makundi ambayo yameweza tu kusimama kando ya uwanja. Wao wametulia, Rashid, hawana neno, hawana jambo, tujaweza kushuhudia tukio lolote. Lakini kile tumeweza kushuhudia ni kwamba leo ukilinganisha na wiki jana, idadi ya maafisa wa usalama ambao wamefika hapa ni wengi. Tulikuwa nao mapema pale, Rashid, hata wengine wakikunywa chai na wakiwa wakisema tu hali ni ya utulivu kwa sasa. Baadhi ya wenyeji wale tumeweza kuona ni watu ambao wanaendelea na biashara zao, ingawaje tuliweza kupita pia maeneo ya Donholm, lakini tukaona kule nje duka zimefungwa licha ya kuwa kuna idadi kubwa ya maafisa wa usalama, Rashid. Lakini kwa sasa, Rashid, katika eneo hili la Jacaranda hali ni tulivu. Ni maafisa wa usalama waliofika tu hapa kuhakikisha kuwa kila mtu anaendelea na shughuli yake bila kutatizika. Hii ni ikilinganishwa na wiki jana tulikuwa katika eneo, kulikuwa na malumbano kidogo baina ya maafisa wa usalama na wale vijana ambao walikuwa wakitaka kufanya maandamano, lakini kwa leo, Rashid, ni kwamba hali ni tulivu, kila mtu anaendelea na shughuli zake, na maafisa wa usalama wamesema wataendelea kukita kambi hapa ili kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inaendelea, hali ambayo pia sisi, Rashid, hatutaondoka mahali hapa, tutazidi kukita kambi nao hapa ili kuweza tu za Wakenya jinsi katika eneo hili ambalo liko ndani ya jiji kuu la Nairobi, Rashid.
Swala moja tungependa kukuuliza kwa sababu uwanja huo wa Jacaranda unafahamika kwamba kuna ndugu zetu ambao wanakuja wakiwa wanashabikia mirengo tofauti ya kisiasa, lakini huwa wana mijadala komavu tu inafanyika katika uwanja wa Jacaranda kuzungumzia mustakabali wa taifa katika ile bunge la wananchi ambao wanakuja pamoja. Je, katika siku unapokuwa asubuhi ni kwamba unaona uwezekano wa vikao kama hivyo kuweza kuendelea, baadhi ya wanachama washafika, ama kwa maafisa wa usalama kuwepo hapo ni ishara ya kwamba hata shughuli kama hizo leo hii hazitapewa nafasi eneo la Jacaranda?
Na Rashid, vile tu ambavyo umesema ni kweli, ni katika eneo hili ambapo kuna kundi la vijana ambao hukutana na wanajitambua kama bunge la mwananchi. Kwao wanasema kuwa wanajadili masuala muhimu ya kitaifa, kando tu na masuala ya kisiasa, wao hujadili masuala ya kiuchumi na mambo mengine ambayo yanaendelea humu nchini. Lakini hii leo, Rashid, hawataweza kuruhusiwa, kwani hapo awali tuliweza kuona maafisa wa usalama wakienda kwa yale makundi ambayo tuliyaona yamesimama, vijana wawili, watatu, watano, na maafisa wa usalama kuwaambia hawataki pale, waelekee nyumbani. Ni kwa ajili mkutano wowote ambao unaweza kuwepo, huenda ukaweza tu kuwa na huenda ukawa na ule mjadala ambao hataki kukongamana kwa watu, kwani kukongamana kwa watu ndipo mawazo yanaweza kuja ya mambo kama ya maandamano, Rashid. Kwa hivyo hii leo maafisa wa usalama wamesema kwamba hawataruhusu vikao kama hivyo kuendelea, Rashid. Lakini unakumbuka kwamba mmoja wa viongozi wa bunge hilo la mwananchi ambalo hufanyika katika eneo hilo alikamatwa juzi na hata hii leo aliweza kufikishwa mahakamani. Na kwa hivyo, Rashid, ni kuwa kwa sasa maafisa wa usalama hawataruhusu kikao chochote cha bunge la mwananchi kuweza kufanyika hapa, kwani hawaruhusu makundi yoyote. Iwapo ni wewe unatembea kazini, basi unaruhusiwa kupita na utembee, kwani ni uwanja ambao pia hutumiwa kama barabara na wale wapita njia. Lakini iwapo mnataka kuja kukutana kujadili masuala ambayo yanaendelea, basi leo maafisa wa usalama wamesema leo hawataruhusu kikao chochote kuendelea katika uwanja huu, Rashid.
Naam, shukran sana Gatete Njoroge. Ndivyo anavyotuambia kwamba inye isinye liwake lisichome, wataruhusu vikao.